Mungu akubariki, unaweza ukakaa. Afunuliwe Bwana Yesu. Habari za uzima. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Amen.
Amen.
Ibada ya leo iko tofauti kidogo na ibada zote.
Amen.
Ni siku ya kazi leo, sio siku ya kusikiliza. Mimi leo sifundishi sana, leo ni kuomba tu mpaka saa 9.
Yeah.
Amen. Kwa nimevaa magwanda leo. Nimeamua kuvaa gwanda leo nije shetani na yeye aogope. Uje kuvaa vazi la kumwogopesha shetani, kila siku navaa vizuri. Kila siku natia suti baraka. Na mwingine vaa mtandio nyanyapuzo funga na yeye aogope kidogo kwamba jamaa amejipanga huyo. Amen. Haleluya. Hey, unatoka chumbani na kanga umekifunga hivi afu na baba niko mbele zako. Shetani sasa, jamaa vipi huyo? Umekuwa kichaa ghafla. Haleluya. Leo ni siku ya mapambano. Ni tarehe 20 na ngapi? Yeah, ni tarehe 27, kwa hiyo ni siku ya mwisho ambayo ni Jumapili manake. Kwenye mwezi wa 7 hautawahi kuona tena. Kwa maana yake ni kwamba usipopambana kila siku itakuwa ni vile vile kila siku. Amen. Usipopambana kila siku itakuwa ni hiyo hiyo kwako, kila siku ni vile vile, hamna mabadiliko yote ambayo utayapata kwa sababu itakuwa ni ndivyo umeamua kuishi. Kwa kuna siku iandae. Inapofika hizi siku za mwisho wa mwezi, unatakiwa kuhakikisha kwamba unauita mwezi mpya ukiwa katika mwezi huo. Unawaambia mwezi mwingine kwamba nataka niwe hivi huu mwezi.
Amen.
Amen. Unaambia kabisa mimi huu mwezi unaokuja nataka kuna jambo nataka lifanyike. Kuna jambo nataka litokee. Kwa hiyo namna ambavyo nimeishi huu mwezi wa leo, sitaki mwezi unaokuja niwe vile. Natakiwa nipate mabadiliko. Sasa mabadiliko unaanza kuyatamka ukiwa unayaona. Amen. Wewe unaweza ukawa ni mgonjwa lakini unatamka mimi sio mgonjwa lakini unaona kuumwa. Unatakiwa kuona umepona wakati unatamka uponyaji. Amen. Kwa hiyo unapotamka kwamba mwezi wa 8 sitokuwa na shida, basi anza kuona kwamba huna shida tena. Alafu utamkie mwezi wa 8 ili uishi vyema ambavyo unauona. Haleluya. Hauwezi kuwa mtu ambaye umuoni. Lazima umuone kwanza mtu ndani yako ambaye unamuona ili uwe. Halo? Tuko pamoja? Biblia inasema hivi. Musa hapa anaongea na Mungu. Akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe. Huyo ni Mungu. Nami nitakupa nini? Raha. Mungu yuko anaongea. Naye akamwambia uso wako sipokwenda. Musa anarudia tena, Mungu, wewe unaniambia uso wako utakwenda na mimi, lakini na mimi nakwambia uso wako usipokwenda na sisi na mimi mahali hapa usituchukue. Amen. Ulishawahi kumuona Mungu kwenye maisha yako? Sasa kuna mambo yako yanaleta shida kwenye maisha yako. Kuna milima mingi imejengwa sana. Hii milima imejengwa, imewekwa mbele yako, ambao hata Mungu kuonekana kwenye maisha yako haonekani. Unafanya kila ambayo inawezekana, lakini ndani yako inawezekana we ni mlima mmoja, ndani yako inawezekana unaokuzunguka ni mlima, ndani yako inawezekana ulikotoka ni mlima, ndani yako inawezekana unapoishi ni mlima. Amen. Huyu ni Musa yuko anaongea na Mungu. Unajua ukimsoma Musa ni kana kwamba alikuwa ni Mungu, ni hapa na hapa, tunaongea pamoja. Amen. Tunaongea pamoja. Unajua unapokuwa ushaweza kuongea na Mungu pamoja, nini kinatokea? Yaani unakuwa ni kama like hata shida zako ambia Mungu, si unaona hivi inavyotokea? Kwa nini niko hivi sasa? Na Mungu anakuambia unajua kwa nini? Jana ulimtukana mama mkwe, kwa ndo acha kwanza ukungutwe hapa kidogo. Haleluya. Uko biso naomba Baba nibariki, nibariki. Lakini sasa Mungu anasema nikubariki wakati jana wewe umemalizana kule. Ha? Wewe ulivyopigana na yule mkamalizana. Mimi mshamalizana, kwanza niingie kesi gani wakati tushamalizana naye? Anza na wewe kupita hapo ulipopitia. Haleluya. Musa anaongea, hatutoki hapa.
Kama usipokwenda pamoja na sisi. Manake naiona safari yangu, ninaona mbele mahali tunapokwenda ni pagumu sana. Wewe unaona unapokwenda, unapoelekea unapaona. Amen. Umefichwa. Nuhu ilikuwa lazima aondoe kifuniko ili aweze kutazama mahali pa kwenda pa kukanyaga. Manake aliondolewa ule mlima wa kutazama, wa kumzuia asitazame. Sasa wewe una mlima ambao unazuia usitazame. Kuna kitu kinakuzuia usitazame. Kuna dhambi inakuzuia usitazame. Unaona vya kawaida ambao vinakutesa maisha yako. Haleluya. Haleluya. Mungu, muda mwingine unaweza ukamtathmini mtumishi wa Mungu alafu usielewe. Amen. Ukaanza anawaza nini? Listen. Mtu yeyote ambaye anaishi ndani ya ahadi za Mungu, ambaye anajua kabisa Mungu alisema na mimi kwa habari hii, ateseki hata kama unaona anateseka. Amen. Anakuambia hutokufa, lakini unaona unachokipitia kinaleta mauti. Amen. Lakini alikwambia hutokufa, kitakachokuja ni nini? Maanake unasema no, nishaidiwa sitokufa. No matter napitia hapa nilipo, but sitokufa. Hiki ambacho nakipitia sio cha mauti. Kuna utukufu wa Mungu uko ndani ya hili pito, lakini sio la mauti hapa. Amen. Kwa mimi natembea najua sitokufa, though nateseka. Naona kabisa, waliniambia kabisa hapa kuna shida. Wewe kwa ugonjwa huwezi ukapona. Hatuna dawa za kukuponya. Yes, yawezekana ni kweli hamna. But yeye aliyesema sitokufa na dawa lazima ashaiandaa. Kuna siku atanipa, nitakula na nitapona. Lakini nitafanya nini? What should I do? Ili aliposema sitokufa ili litimie lile neno. Amen. Anasema hatutakwenda pamoja kama wewe usipokwenda na sisi. Usitutoe hapa kama usipokuwa na sisi. Amen. Manake tunapoelekea ni pagumu, basi tembea na sisi. Sasa kuna vitu lazima vimtoe Mungu sehemu ili atembee pamoja na wewe. Umefanya nini? Unashughulika na nini? Unaishi na nini? Haleluya. Tuko pamoja? Uko na mimi? Unanielewa? Mimi sijaingia kwenye somo mpaka sasa hivi. Niko na kujenga tu kidogo. Yamkini akili zilikuwa zimelala. Uamke, alafu tukishaamua hapo sasa tuanzishe kitu chetu leo. Wewe mwambie jirani yako, mwambie leo hapa. Mwambie sasa. Mwambie leo hapa, ukitoka hapa una shida ulionayo, okoka mara ya pili. Umeelewa? Narudia tena hiki kitu. Mimi na uhakika leo unayeumwa utoki hapa na ugonjwa. Nina uhakika yani 100%. Haleluya. Nina uhakika kwamba wewe uliye na kifungo hapa, sijui ulirogwa, sijui alikulaani, sijui alikufanya fanyaje, andaa sahani ya kula. Amen. Lakini kuna kitu bado nikijenge kwanza kabla ya kuingia huko kwenye kushughulika. Vinavyokutesa, kama amesema hapa, vinavyokutesa sio tu vifungo, ni dhambi. Amen. Wakati leo tunakwenda kushughulikia milima, milima ambayo imejengwa mbele yetu, tusitembee popote, tusifike popote, lazima ianguke yote leo. Lakini kinachokutesa ni dhambi. Kinachokutesa ni kutokuelewa, kutokuelewa kwa nini unafanya. Amen. Nimewahi kuwaza kwa nini tunaanguka, nikagundua kwamba hatujipendi. Biblia inasema kwamba mpende jirani yako kama unavyopenda. You can never love anyone kama bado upendo wako una shida. If you love God, lazima uhakikishe kwamba dhambi imekukwepa, imeondoka, haiko na wewe. Amen. Mlima wa kwanza kuondoa ni huu dhambi hii ife kabisa. Furaha Aliyopewa mwanadamu inatokana namna ambavyo anaishi na Mungu. Haleluya. Furaha unaoitaka uipate kutoka kwa Mungu itakuja kwa sababu unaishi vizuri na Mungu. But kama kuna shida kwenye kuishi, basi kuna shida pia wewe na Mungu kuna shida. Haleluya. Tuko pamoja. Siku moja nilikuwa ninaomba, nikaomba, nikamwambia Mungu, nikasema I'm done. I'm done. Kama usiponitoa hapa, kill me, niue. Na I'm done. Nasikia ndani yangu sina hata vya kuomba. I'm done. Amen. Maana nimechoka na sasa basi. Sasa Mungu usiponitoa hapa kwenye hili jaribu, kwenye haya mambo ambayo nayaona, it's better kill me. Umeelewa hapo eh? Maanake mtu amefika mwisho, au ni mbele au ni nuru yoyote, anaona giza. What happened? Mungu akanambia acha upumbavu wewe. Ndivyo alivyoniambia. Hey, nikahisi kama kuna kichaa kapita na niambia hivyo. Kumbe ni Mungu. Kumbe na Mungu naye ana matusi. Ambia acha upumbavu wewe. Akasema how many times umeanguka? Unajua ni muda gani wewe ulipotengeneza na mimi? Na mimi nikasema we are okay. Akasema malizana na kila kitu cha duniani ambacho kinakutesa, ambacho ndio msingi ambao unautembelea, then come to me. Nitakutoa hapo ulipo, nitakupeleka sehemu nyingine. You want people? You want money? Unataka nini? Huwezi ukapata kwa sababu we are not together. Amen. Hatuko pamoja. Ni until tuwe pamoja, tuanze kuona tunatembea pamoja, tunakwenda pamoja. Kuna sifa Mungu akikutafuta wewe usimtafute. Haleluya. Hakuna furaha inayoshinda furaha zote kama hii. Mungu akutafute yeye. So mtafute yeye. Kwani Musa alimtafuta Mungu? Halo? Haleluya. Musa alimtafuta Mungu? Sauli ambaye alikuwa ni mfalme ambaye naye alichangamkia fursa ya kuanguka, lakini Mungu alimtafuta. Waliomba afu Mungu akasema okay, come, njoo hapa, kaa pale. Sisi tunamtafuta Mungu hatumpati. Basi create situation ambayo itamfanya Mungu ya kutafute wewe. Amen. Haleluya. So naelewa? Unanipata vizuri eh? Shida ambayo tuko nazo ni dhambi. Bro, sister, kinachokutesa ni dhambi. Amen. Kinachokutesa ni moyo ambao kuna vitu umevipanda ndani yake. That is it. Mungu hana shida. Yaani Mungu hata akiangalia anakuambia unateseka, kwa nini unateseka? Lakini mlango unaofungua. Yaani mlango ambao unaofungua ndio unaleta shida. Moyoni mwako kuna vitu umevipanda ni shida. Nafsini mwako kuna vitu umepanda ni shida. Haleluya. Kuna watu leo wapendi tena. Kuna watu waombei tena, wanataka wafe. Kuna watu leo ukiangalia unasema oh, yes, ni kweli inawezekana adui wako kabisa amekutenda vile ambavyo amekutenda, but sio kazi yako kumtazama kwa jicho la ubaya. Acha Mungu na atamtazama. Halo? Dhambi, kuna kitu umekiweka ni ukuta. Wewe unakuja kanisani, kuna mtu mpendi kanisani, afu unawaza kwa nini mpendi? Mimi nasiaga tu namchukiaga tu. Wewe ni nani? Who are you to hate someone? Mtu ambaye ameumbwa na Mungu. Who are you? Hello? Leo napanda msingi afu tuingie kwenye kazi. Sababu nisipoongea hivi tukiingia tutabomoa milima, milima inatucheka. Ambia, hey, na unanibomoa. Na wewe wenyewe ni mlima, wewe ni mlima mwenzangu, unanibomoa mimi. Malizana kwanza afu kae sawa, unibomoe vizuri. Amen. Haleluya. Hakuna kitu kibaya kama wewe kuwa sababu. Haleluya. Hakuna kitu kibaya kama kuwa wewe sababu. Siku moja kuna udhaifu moja nilikuwaga nao. Hii ni siri yangu, labda siku moja Mungu ananiambia sema. Kuna udhaifu moja nilikuwaga nao ambao ulikuwa unanisumbua sana. I feel kabisa sitoboi mimi kwenye wokovu wangu.
Sitotoboa hata mbingu haitonipokea kama nisipomalizana hiki kitu kinachonisumbua. Amen. Nachukia ninapokiona, nachukia ninapokiishi. Ni udhaifu kabisa na kabisa. Hapa Mungu na mimi tuko tofauti. Nisikize kwa makini. Amen. Nikaingia mfungo, kaambia Mungu, help me, nataka kushinda hapa kwa sababu naona mimi siwezi, nashindwa. Hata nikiomba toba Mungu naona narudi kwenye sako ya udhaifu huu, narudi pale pale. Kaambia no, Mungu nisaidie. Oh, Mungu akusema na mimi. Nikagundua kwamba kiwango cha udhaifu nilionacho ni kikubwa kuliko nguvu nilizonazo za kumwambia Mungu aseme na mimi. Halo? Kuna dhambi ukiwa kubwa ndani yako haimshawishi Mungu aseme, ni antili kutoke upate msaada wa mtu ambaye alishapenya, alishavuka level ya udhaifu huo. Anao uwezo wa kutisha madhaifu hayo ambayo uko nayo, yuko juu, yuko above. Amen. Nikawaza, what should I do? Nifanye nini ili nitoboe? Unisikize kwa makini sana. Lakini sikosi pesa, sikosi nguvu za Mungu. Amen. Halo? Lakini udhaifu upo. Alafu nikawa nikiota ndoto, ninaota kabisa kuna vitu naifanya, but natamani kufika pale, lakini naona kuna kitu kinaniambia uwezo kwenda. Amen. Ila sikielewi ni nini. Ila nikiwa natembea, naona miguu yangu natembea tu, sitoki hapa, nakaa hapa hapa tu, lakini naona natembea. Nikasema no. Nikaingia maombi mara ya pili. Nothing happened. Akili yangu ikachoka. Sasa nikasema basi nabadilisha maombi. Mungu, naomba hasira ya kuchukia hiki kitu. Hasira ikuja. Ndio nikasikia kama furaha ndio imekuja zaidi. Nikasema no, now inatosha. Nikasema sasa, nikaanza kumwambia Mungu, basi sasa kupitia wewe nitafutie mtu ambaye aje aniwekee mkono, anaambie Denis umepona from today. Mungu akanyamaza kimya. Amen. Haleluya. Siku moja nitoka kanisani, nikasema siendi nyumbani leo, lazima niende kwa mtumishi. Akaja akilini mwangu, akaja akisema naenda, mimi naenda, lakini huyu jamaa ni nabii, ni prophet, tena prophet ana macho anaona kuliko maelezo. Nikasema leo Mungu, niko tayari, nataka tufanye mimi na wewe. Niko tayari, nikienda prophet akaniona akaniaibisha mbele ya watu, I'm okay. Yaani sitoogopa storia. Sitosikia aibu. Nitasikia furaha kwamba sasa limeonekana hili nao nimepona. Halo? Naongea na nyinyi ambao mnanifunga macho nisiwaone. Mungu awakemee. Nakuja kanisani mbia apostle asinione. Nakwambia kuanzia leo nitakuaibisha hapa. Na leo jiandae nakuleta hapa mbele ya watu. Naambia Mungu asubuhi, Mungu nimechoka na kuona watu wanazini, wanadanganya, ni wanafiki, nimechoka hivi, nimevichoka. Sasa mimi hapa nakwambia hapa leo hapa, kama umezini ndani ya miezi mitatu hii hapa umeisha leo. Na nitakusema wewe na sitokuficha na kufunua kabisa. Dan dan. Sasa kama nianza toba mapema, Mungu akusamea la kabla sitakugusa. Inawezekana akikusamea huko anaambia mwache huyo. Anza haraka. Sio uzinzi tu, kuna mengi. Unataka tu Mungu akutendee makubwa, lakini moyo wako roho ya korosho. Mungu amekupa chakula ndani, unakula mpaka unamwaga. Unamwaga kabisa. Na unamwaga na una shida, unamwaga. Yaani unamwaga chwai, unamwaga. Unamwaga kule. Na una raha. Na unaimba haleluya haleluya, unamwaga haleluya. Haleluya. Leo tusaidiane kusemezana, si ndivyo? Ila ukiona nimemaliza ibada sijakugusa, umshukuru Mungu. Amen.
Yaani nilikuwa naomba sana tangia usiku jana sijalala, hapa macho yangu mekundu kwa ndani, sijalala na usingizi fulani upo. Sasa nilikuwa natafuta Mungu anifunulie vichwa vyote ambavyo vimekuwa vikaidi vya kusikiliza neno. Nianze navyo, ngambie wewe acha ujinga, acha, acha, acha. Amen. Kwa nilijiandaa kwenda kwa prophet, mwambie sikiliza. Yaani akiniona tena, nikafika pale kanisani kwake. Niko nyuma nikasema, yani najifunua. Make I'm tired na hiki kitu ambacho kinafanyika kwangu. Nimechoka, namtaka Mungu kwenye maisha yangu. Prophet akaingia. Yaani nikakaa siti fulani hivi, yaani akipita ananiona, lakini haniamshi. Amen. Mimi nilikuwa nataka aniamshe, anaambia Denis unafanya, nikasema ulichokiona hicho hicho ndicho nakifanya. Sasa nisaidie, niko hapa. Mimi nimeshinda kukitoa. Nimeomba mpaka nimeomba. Nimefunga mpaka milimani nimeenda, ni hakuna kitoki. Nisaidie. Amen. Ibada mpaka ikaisha. Hey. Jamaa ananitazama tu, ananipita. Akasema hawa leo haoni. Leo kuna shida kwenye macho yake. Nikasema Mungu, nainua haya macho. Nikaanza kuomba kuombea macho yako, na yainua kwa sababu sitaki kutoka pale kanisani kwake nirudi nyumbani nikiwa na shida hii. Umenielewa? Mimi nawafundisha leo kitu kikubwa. Don't hide that stupidness ambayo uko nayo. Upumbavu uko nao, usihide upumbavu. Na usije ukasema kwamba Mungu mtumishi anioni. Huo ni upumbavu. Halo? Kuna akili zimepunguka. Usije ukasema sionekane. My dear, ndugu yangu, shimo ambao umeshalichimba ni refu na uko chini kabisa, huko utoki. Leo nakuomba utoke kwa jina la Yesu. Halo? Toka, sema natoka kwenye ujinga huu ninaofanya mimi. Eka hata ujui unachokisema. Eka ujui hata ujinga gani hujui. Baba, usipokwenda na sisi usitutoe hapa. Hiyo sala ngumu. Manake kwamba una haki ya kutoka na Mungu hapo kwenda sehemu nyingine. Kwambia Mungu hapa hatutoki kama uendi na sisi. Sasa omba wewe. Una madeni kwa mantilie, lakini kwa mangi unalipa. Wewe unaona kasoro mbaya hiyo. Mama ntilie akikudai unajificha, ila kwa mangi unalipa. Eh? Haleluya. Una madeni lukuki lakini unavaa vizuri, si ndivyo? Wewe uone kama kuna shida, ushakuwa tapeli. Sasa wakati anamaliza ibada akasema naanza kuona mtu mmoja mmoja. Nikahamisha maombi. Nikasema sasa naona hataki kuniongelea hadharani ya watu hapa. Anataka tuongee mimi na nikasema nitakuwa kwanza. Bahati nzuri sikuwahi, kwa hiyo nikakuta kumbe watu washapangana hivyo. Amen. Sasa ile moja mtu mmoja mmoja nikashangaa, sasa sio kama mmoja. Manake ni unapanga mstari ana mic anaongea. Sasa nikasema hii sio mmoja. Hii na speaker zinahusika. Amen. Anaanza anatabiri pale. Hello. Usije ukajisifu kwa kusema una Mungu mpaka Mungu athibitishe kwamba tuko pamoja. Amen. Unaweza ukawa unaona una Mungu, lakini ndugu yangu umekufa, umeoza. Nilipofika kwake, bahati nzuri kuna muda kama niliingia oga, ile speaker inaongea sana ile. Kuna muda kama nisikia nikasema, mbona kama naanza kusikia aibu ghafla. Wakati nasikia nikasema Bwana kitakavyokuwa na iwe. Sasa wakati mtu wa tatu mimi wako wawili mbele yangu tunatembea hivyo, akachukua maiki akampa mtu pale akaishika. Kwa akaanza akapiga mtu. Akapiga mtu mara ya kwanza, yule mtu akaenda chini. Akamuinua tena akampiga akaenda chini.
Akachukua pili ambaye sasa ninafuata mimi, akachukua mic, nikasema kumekucha. Amen. Akaanza kuongea naye. Alipofika mbele yangu, akachukua mic akafanya hivi, akaniuliza, do you love God? Nikasema yes. Are you sure? Do you love God? Nikasema yes. Akasema no, you don't love God. Nikasema kumekucha, kashaniona. Kashaona makongoro yangu yote, kashayaona. Akasema do you love God? Nikasema mara ya tatu akarudi tena. Nikamwambia prophet listen. Na yeye akaleta Kiingereza. Nikasema prophet, mimi unayeniona hapa nina uhakika umeniona. Nina udhaifu ambao mimi nahisi hata mpaka wazee wangekuja kuniombea wangeshindwa. Nimekuja kwako nataka msaada. Hiki kitu kinanitesa mpaka ndani ya moyo wangu. Nasikia naumia hiki kitu ndani yangu. Akasema okay. Akamwambia okay, see you later. Akaniweka pembeni. Amen. Alivyoniweka pembeni, kuna roho ikanijia ghafla, hasira ya Mungu ikanijia ghafla. Nikaanza kusema ninalaani kila udhaifu nilionao ndani yangu. Nikaanza kuomba maombi ambayo sijawahi kuyaomba kwenye maisha yangu. Niko pembeni pale naomba. Baadaye akakaa pale, akishamaliza kaa akaniambia mpaka hapo ushashinda. Hivyo niambia hivyo. Mpaka hapo ushashinda. Nikasema no, sijashinda. Niwekee mkono. Weka hivi hapa. Afu tamke nisikie. Sio naambia nishashinda tu. Tamka mpaka nisikie kwamba na laani hii udhaifu na uondoa kabisa. Akasasa unanifundisha. Nikasema prophet, nimepitia magumu. Help me. Tamka. Kinywa cha nabii kikitamka mambo yanakwenda Bwana. Amen. Akanambia sasa sikiliza. Nakupa mambo ya kufanya. Then tutaonana. Haleluya. Tutafanya nini? Tutaonana. From there udhaifu uliishia pale pale. Nikaanza kudunda. Ehe, natembea naona kabisa Mungu yuko ndani yangu. Hivyo unajua ukiwa umeokoka afu tena dhambi, kuna muda unasikia kabisa hivi mimi ndio mimi natembea au ni mzimu? Kweli nawaambia. Yaani kama una tabia kuingia na kutoka. Wakati ukiingia tu unasema nimeingia kweli au kuna mtu amebaki nyuma? Yaani kuna kitu unasema hakiko sawa. Ogopa ni dhambi. Amen. Ogopeni dhambi. Sema tumeanza. Tumefanya nini? Sasa leo tunakwenda kushughulikia milima. Wewe usisimame tu. Wewe tufanye ambacho nitakwambia mpaka tunamaliza ibada. Utakuwa umeshinda. Sema Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Nisamehe Bwana Yesu juu ya dhambi zangu nilizokutenda. Nisamehe Bwana Yesu juu ya maovu yanayonizingira, yanayonizunguka. Nisamehe Bwana Yesu, maana ndani yangu kuna uovu, kuna mabaya. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Niko mbele zako Baba mbinguni. Wewe unanijua ndani ya maisha yangu, wewe unaniona ndani ya mwili wangu, wewe unanitazama ndani yangu mimi. Niko mbele zako Baba, nitazame, maana tazama mwili wangu, roho yangu, nafsi yangu hahitaji tena kuwepo ndani ya giza na ndani ya uovu na ndani ya uharibifu na ndani ya giza, bali nahitaji kuwa ndani ya nuru, ndani ya uzima na mamlaka yako, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Chukua daftari yako, andika hivi: maombi yanayoondoa hali isumbuayo. Hakuna kabisa Dawa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Hakuna kuna dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Fungua Marko 11:23. Marko 11:23. Haraka sana, twende haraka sana. Lazima tuangushe milima leo. Imeandikwa, amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala sione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Amen. Chochote kilicho mbele yako ni mlima. Chochote kinachokupunguza kwenye safari yako ya mafanikio, chochote kilichopandwa mbele yako kama uovu ni mlima. Amen. Na unaposema kwa jina la Yesu Kristo, ninauamuru mlima huu uondoke mbele yangu, uondoke na utoke juu yangu, mlima huu usiwepo tena kwenye maisha yangu. Ukifanya hivyo kwa jina la Yesu na kwa imani ukaamini, huo mlima lazima uondoke. Amen. Shida yote ambayo uko nayo, hata kama umelogwa, lakini ukatambua kwamba Yesu Kristo aliyekuokoa kupitia ule msalaba, ule mti, akamwaga damu yake kwa ajili yako, basi ukisimama kwa jina lake, amen, ukisimama kwa jina lake na ukatamka kile ambacho unakiona mbele yako, ukakiambia mimi nakuapisha kwa jina la Yesu, ninakuondoa kwenye maisha yangu, ondoka, usiwepo tena kwangu, kwa imani, amen, huo mlima utaondoka. Manake uhitaji kuwa na shaka yoyote pale ambapo unaona kuna jambo sio sawa, wakati unazungumza nalo kwamba ondoka. Tuko pamoja? Uhitaji kuwa na mawazo ya kwamba itakuwaje, naona kama hili tatizo ni kubwa. Hakuna tatizo kubwa kwa mtu yeyote ambaye ana mkubwa kuliko tatizo Yesu Kristo. Haleluya! Pindi utakapomwinua Yesu Kristo kwenye maisha yako, ukamweka ndani yako, mtumie yeye, naye atakuondolea mateso yako. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Kwa leo, ambia mlima huu ambao umekuwa ni mateso kwenye maisha yako. Inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni umasikini, inawezekana kuna vitu havieleweki, ni mlima. Inawezekana ndani ya ndoa yako kuna shida, ni mlima. Inawezekana kuna mtu ni mlima, unatamani aondoke atoke. Listen, let me tell you, chochote unachokitaka kwenye maisha yako kipo katika kinywa chako. Amen. Kila ambacho unataka kitokee, maisha ambayo unataka yatokee, biashara ili kuwe. Halo, tuko pamoja? Tunasema pamoja eh? Amen. Yaani maisha unayoyataka yatokee yako ndani ya kinywa chako wewe. Kwa sasa hata mtu ambaye unaona huyu ni Yuda Iskariote, huyu unaona kama huyu ni shetani kwangu, huyu hautamwondoa kwa mikono kamfukuza. Wewe chukua nafasi yako kwa mdomo wako, sema kwa jina la Yesu, ninakuondoa wewe hapa unayenizingira, ninakuondoa wewe hapa unayetembea na maisha yangu. Amen. Kwa imani ukiamini, Tuko pamoja? Kwa imani ukiamini. Kwa nataka sasa uinue imani yako. Imani hii kuwe sasa hivi. Amen. Acha kwanza kufikiria jana. Niko na kuandaa hapa ili uwe na akili nzuri. Alafu tuingie tuseme mlima ondoka. Na wakati tunaomba uwe makini pia, tena kazi tuwe makini kidogo. Milima hii lazima ianguke. Yaani hata kama ulirogwa kabla ya kuzaliwa kwako, leo utawaambia mlima ondoka. Na kama we ni mlima wangu nitakuondoa pia. Kama una mlima mwanadamu utamuondoa pia. Amen. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninaomba sasa uniongezee imani ndani ya mawazo yangu, ndani ya akili yangu, nisiwe na shaka yoyote juu ya maombi haya, nisiwe na shaka yoyote juu yangu mimi, ili Baba umlima uliokuwa mbele yangu uweze kuanguka, uweze kuanguka na kutoka juu yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kwa mkono wako wa rehema na neema niongezee imani, niongezee imani, iwepo imani iliyo kubwa juu ya imani hii niliyokuwa nayo, ili Bwana Yesu nitakapotamka mambo yatokee, mambo yadhihirike, mambo yaonekane, mambo mapya yenye nguvu, yenye uweza, yenye ushindi, yenye ushuhuda, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Naomba kila mtu awepo kwenye nafasi. Amen. Kila mtu atembee na mimi kwenye nafasi. Wewe usijichukulie kama uko sawa. Wewe andaa tu moyo wako twende kupambana. Mtu mmoja aende Zekaria 4:7. Andika mistari hiyo pia itakusaidia ukiomba mwenyewe. Wakati unasema sasa na mimi nasikia bado kuna mlima bado, utaenda pale pale upige sasa. Anasema Zekaria 4:7, na ni wewe e mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, utakuwa nchi tambalale, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Amen. Asema e mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambalale. Sema kwa jina la Yesu, mbele yangu mimi, ewe mlima wa mateso uliyeletwa juu yangu na kuapisha uwe tambalale leo. Ewe mlima uliyeinuliwa, mlima magonjwa, mlima wote wa kichawi uliyeletwa juu yangu, uliyejengwa kabla ya kuzaliwa kwangu, uliyejengwa kabla ya kuwepo kwangu hapa duniani, ewe mlima uliyeinuliwa kwenye maisha yangu, nasema leo ninakuapisha kwa jina la Yesu, uwe tambalale, uwe tambalale, uwe tambalale, uwe tambalale, uwe tambalale. Aya, pisha mlima, pisha mlima, pisha mlima, pisha mlima, apisha mlima ambao ulikuwa umeinuliwa. Reposha katayanda dedima rekandianda dadoshama rempeseketeke tayanda baba. Kila mlima wote ulioinuliwa juu yangu, mlima wote uliojengwa juu yangu, mlima wote uliojengwa ndani ya kazi, na uweka tambalale leo, na uweka tambalale leo. Hautoinuka tena, hautosimama tena, hautoinuka tena, hautosimama tena, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ewe mlima wa giza ambao umeinuka juu yangu, ewe mlima wa kuzimu uliinuka juu yangu, inakuondoa sasa na kusambaratisha na kuteketeza. Uwe tambarare sasa. Ni mlima wa dhambi, ni mlima wa maovu, ni mlima mabaya, inakuondoa sasa. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Huo ni mlima tu, ni mlima ambao una mapepo na una majini juu yake na una giza juu yake. Uambie uondoke. Ni mlima wa masikini, uambie uondoke, usiwepo tena kabisa, bali ukaanguke leo. Ni mlima ambao umeletwa, ni mlima wa uharibifu, uambie uondoke leo.
Reparantaya rikatatata repeseketete rianto shamanda dalianda dada remande dede shayanda mama. Ule mlima ambao wachawi wanaotumia waliweka mbele yako ili usione mbele, ili usiwe na maono, ili usiwe na baraka. Uambie uondoke, uambie uondoke, uondoke leo hii na ukuachie kabisa, maana wanautumia kuyaleta mabaya, maana wanautumia kujenga ila, kujenga mabaya, kujenga udhalimu, kujenga nguvu za giza juu ya maisha yako. Waambie ondoka na kuapisha mlima, ondoka na kuapisha mlima, ondoka, usiwepo tena, na kuapisha mlima, ondoka, usiwepo tena. Ondoka leo hii, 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 ondoka leo hii. Ondoka leo hii, ondoka, ondoka leo hii, ondoka leo hii, ondoka leo. Yaambie milima hiyo, yaambie milima hiyo, yaambie milima hiyo, ipasue milima hiyo, ipasue milima hiyo, ipasue milima hiyo, isiwepo tena, isiinuke tena. Reba yanda dada, repeseketete, rikanda dada, remanda danesha ya, remorianda nana, remanda nana. Yaambie milima iondoke, yaambie milima iondoke, isiwepo tena juu yako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Yohana 1. Yohana 1:3. Yohana 1:3 mpaka 5. Twende haraka haraka sana. Uandike hiyo mistari, itakusaidia baadaye. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Haleluya. Anasema vyote vilifanyika kwa nani? Kwa huyo ambaye ni neno, wala pasipo yeye hakikufanyika. Kwa manake wewe umefanyika, panatakiwa pawepo na milima ambayo ilifanyika na Mungu kwa ajili yako, sio milima ambayo imetoka gizani, sio milima ya kuzimu. Panatakiwa patengenezwe, kunatakiwa kuwepo na njia ambayo ni ya kwako, sio njia itokayo kuzimu. Haleluya. Kama Mungu alifanya vyote kwa ajili yako, kama vyote vilifanyika kutoka kwake, tunahitaji sasa sisi tuombe, tumwambie Mungu, kila ambacho ulikifanya kwa ajili yangu ndicho kikatokee sasa hivi. Kila ambacho cha kwa kwangu ambacho alikiletwa na damu kiondoke sasa hivi. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninavikamata vitu vyote vilivyojengwa, vilivyoumbwa kwa ajili yangu mimi, vile vya giza, ninaviondoa, ninaviondoa, ninaviondoa vitu vya giza vilivyotoka ndani ya giza, vilivyotoka kule shimoni, naiondoa njia ya uovu iliyoletwa juu yangu, inaondoa mambo ya gizani, na yaondoa yote, na yaondoa yote, yaanguke yote, yaharibike yote, yavunjike yote. Ninaondoa kila jambo ambalo halijaumbwa na Mungu limeonekana kwangu. Ninaondoa kila jambo ambalo limeletwa ndani ya mwili wangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya ndoa, ndani ya kazi, ndani ya miaka yangu, ndani ya uzima. Kila jambo ambalo limeletwa, ama ni watu wameletwa, leo nawaondoa. Aya, ondoa, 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 ondoa ambavyo vitakiwi. Ondoa, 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 ondoa. Remanda da deshi mandanana, reke mandana nieri mandanana, rimandana nieri mandanana. Inaondoa kabisa vyote ambavyo havijaumbwa na Mungu kwenye maisha yangu, na viondoa kabisa leo, viondoke kabisa vyote, viharibike vyote sasa. Na haribu kabisa mamlaka, na haribu kila uwezo, na haribu kila mamlaka, na haribu kila mamlaka ambayo kutoka kwa Mungu, na iondoa yote, na haribu kila mtu ambaye hakutoka kwa Mungu na ameletwa kwangu leo, namuondoa kabisa, namuondoa kabisa. Iwe ni fedha ambayo iletwa itoka kuzimu, na iondoa sasa itoke ndani yangu na iame kabisa. Iwe ni ardhi ambayo yamkini nipo na ikiletwa na Mungu leo naiondoa sasa, maana ndio mlima, maana ndio mlima, maana ndio mlima. Ondoa, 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 ondoa. Epapatatata repeseketete riantakatata rimanda dadeshama repeseketete rikamanda dada. Omba, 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 omba kwa Jina Yesu, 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 omba kwa jina Yesu. Yaambie aondoke hayo, yaambie aondoke hayo yanayotembea, yaliyosimama na wewe, yaliyotembea, yaliyoingia nyumbani kwako, yaliyoingia kwako, yaambie yaondoke hayo. Yale matatizo ndio milima hiyo, yaambie iondoke leo, yaambie iondoke leo, iapisha iondoke. E papa anda daderi manda mama rekamanda babosha manda mama repeseketere manda mama rimanda mamorima ebo yandanana emeri mandanana rikanda derima reposhaka papa epaseketerema rikamanda baborima repeseketerema ande anda dadesha manda mama repeseketere manda mama. Omba, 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 omba kwa jina Yesu, omba kwa jina Yesu, omba kwa jina Yesu. Huo ni mlima uondoke, huo ni mlima uondoke. Vilivyojengwa na misingi ya kuzimu ni mlima uondoke leo. Waambie mlima uondoke leo. Amani ni mlima na umeleta kwako, yaliyoinuliwa kutoka kile gizani, vile vitu vya giza viambie viondoke leo, viame kabisa, viame kabisa, ondoke vyote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rema ya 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 ya, rema ya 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 ya, rimanda na na na, reposeketeka ikanda da da da, remanda na na na, rimasekete rimoshama, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, amen. Wafilipi 2, Wafilipi 2 mstari wa 11. Twende haraka, twende haraka, tuna jambo kubwa la kufanya leo. Imeandikwa, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kuna mahala wewe ulimi wako kukiri, ulikiri udhaifu, ulikiri mabaya, yale yote ambayo uliakiri ndio mlima uliujenga wewe. Amen. Ulikiri mimi ni maskini, ulikiri kwetu sisi ni masikini, ulikiri mimi siwezi hii kazi, ulikiri mimi siwezi kuolewa, mimi nishazeeka naona siwezi kuolewa. Wewe sio mzee. Kinachokusumbua ni kutokuamini mfumo. Amen. Kwa tunataka tufute kila ukiri ambao ulitamkwa. Halo. Halo. Mwambie mwenzako hujazeeka. Mwambie tena hujazeeka. Bado mbichi mbichi. Ehe. Hey, kwa mtu anakuambia wewe umri wako huwezi kufanya biashara hii bwana. Waachie vijana, hujazeeka. Hujazeeka, sema tu kuna kitu unashinda kukifanya. Amen. Wanakuambia wewe kwa umri wako huwezi kupata mtoto, mwambie sikiliza, Ana ni nani bwana? Kwanza Elizabeth ni nani ambaye alikuwa ni mzee akampata Yohana ni nani bwana? Haleluya. Sara ni nani ambaye akazaa kwenye uzee wake ni nani bwana? Sio mwanadamu kama mimi. Uwashangaze, usiseme kwa kweli na mimi ninavyoona ni kweli. Hapana, usiseme hivyo. Mimi naona kwenye siku zetu za kina wanawake nishapita. Hujapita, umepitishwa, unaweza ukarudishwa. Halo, umeelewa vizuri eh? Hey, umehangaika unatafuta kazi, kazi haionekani mpaka wasema naona mimi sijaomba kwa ajili ya kufanya kazi. Hujaomba kwa hiyo ili ufanye nini? Uibe? Eh? Yaani umeomba kwa ajili ya nini sasa? Eti mimi naona sijaombiwa. Hujaombiwa nini? Wewe unajua kwa una jirani. Mimi naona wananipita, mimi sijaombiwa wala kuolewa. Ndugu yangu, mbona umezaa? Tangu ulipozaa wewe ni wa kuolewa. Amen. Usije ukasema wengine bora nizae tu, naona wanaume siwaelewi. Sasa kwa moja uje ulogwe uolewe na hujafuta, ndio utawaelewa kwa mwanaume nini. Tuko vizuri. Sio sema siwaelewi. Kinywa hiki kinajenga mlima. Amen. Kinywa kinajenga mlima. Usipokuwa makini na kinywa chako utashangaa. Amen. Yaani mimi uniwezi ujue nitakuzengua. Tangia siku hiyo unaitwa Mr. Kuzengua. Yaani tangia siku hiyo ni Mr. Kuzengua. Unazengua ujui. Amen. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Kila ukili niliyowahi kuwa nao kwenye maisha yangu na ukaleta mlima, leo naapisha ule ukili, ninaufuta kwa damu ya Yesu. Maneno yote yaliyotoka ndani ya kinywa changu na niliyatamka Yamkini kwa mizaa, yamkini kwa kumaanisha. Nasema leo nayafuta kwa jina la Yesu, nayafuta kwa jina la Yesu, nayafuta kuanzia saa hii yale maneno niliyokiri juu ya maisha yangu, nikainua udhaifu ukapanda juu, ukawa nyumba yangu, ukawa mlima wangu. Leo nasema nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno niliyotamka juu ya uhai wangu, nilipotamka juu ya kufa, nilipotamka juu ya kuumwa, nilipotamka kwamba siwezi, nilipotamka kwamba siwezi kujenga, siwezi kuoa, siwezi kuolewa. Nasema leo yale maneno yote ambayo niliyatamka kwa mdomo huu nayafuta kwa jina la Yesu, na ule mlima niliyoujenga kwa mdomo wangu na uondoa, na uondoa, na yafuta haya maneno. Haya, futa maneno sasa, futa maneno hayo, futa maneno kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu maneno, futa kwa damu ya Yesu maneno, futa kuanzia leo yote ambayo uliokutamka ndani ya roho yako, ndani ya moyo wako, ndani ya jina lako, uliyekuyawaza pia na uyakatamka kupitia mawazo yako. Nasema nafuta maneno yote ambayo nilitamka, nilipotamka, nilipoona mapito nikasema nitakufa, nilipoona mapito nikasema nitaanguka, nilipoona mapito nikasema nitashindwa. Leo nafuta kwa jina Yesu, nafuta kwa damu Yesu, futa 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 kwa damu Yesu. Futa hayo maneno yote, yafute kabisa. Yes. Repa pa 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 reteketere manda mama remanda babosha manda mama. Futa maneno hayo, futa maneno hayo, yasinuke tena, yasionekane tena, yafute kabisa, yasionekane tena. Remosha papa reteketete rianda daderima remo riandana. Ulitamkia watoto ukawaita wajinga, wamekuwa wajinga sasa. Futa maneno hayo, futa maneno hayo yote ambayo ulimtamkia mume wako na hata mke wako ulimtamkia, futa maneno hayo. Yamariandanana lepasekete. Omba, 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 bado hujafuta, bado, bado, bado yapo maneno, yafute maneno, yafute maneno, yafute maneno, yafute maneno, yafute maneno yanayotembea na wewe, yanayotembea na wewe, yamegeuka, yamekuwa ukuta, yamegeuka, yamekuwa nyumba yako, yamegeuka, yamekuwa ndiyo kaburi yako. Yaambie yaondoke, yaambie yafutike, ya mama mama epesekete. Ondoa mlima maneno ambao umeujenga mwenyewe, ondoa, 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 ondoa. Ema yandandada, emandanana, epesekete. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba kwa jina Yesu. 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 Futa maneno hayo. Yes, yes, yes. Ifanye kazi ya kufuta. Yasiwepo tena maneno hayo. Yote ambayo yamekufunga, yote ambayo ni milima, yote ambayo ni milima. Haya ya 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 ya. Repepeteketete. Rekanda na deri manda mawoshama. Lepeseketete yanda dada. Yaondoe, yaondoe, yaondoe maneno hayo. Yaambie yaondoke maneno hayo. Yes. Andia kateshima. Yaambie yaondoke maneno hayo. Wengine walitamkiwa, wengine walikutamkia. Futa maneno yote hayo. Wengine walitamka mabaya juu yako, walilaani maisha yako, na mpaka leo ndani ya midomo yao umekuwepo. Futa maneno hayo. Mwambie aliyekuroga akatamka ya kwamba utakufa. Futa maneno hayo, ya kwamba utooa, ya kwamba utaolewa, ya kwamba utazaa, utakuwa tajiri, utafanikiwa. Yafute maneno hayo, futa yote hayo. Andededeshe manda baborima lepeseketeri manda baba lemanda babosha manda daderima lepeseketetete anda dadorima. Futa maneno hayo. Wewe sio kawaida, wewe ni mtu usio kawaida, ila kuna maneno yanafanya kawaida, kuna maneno ni ya giza, Kuna maneno ni maovu, kuna maneno ya uharibifu yameinuliwa kwako sasa. Yafute kwa jina Yesu, yafute kwa damu ya Yesu, yafute kwa damu ya Yesu, yafute kwa damu ya Yesu, yasionekane tena kwako. Yes, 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 yes. Atateketea remanda babosha manda dadia repeseketete anda baborima, katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Isaya 54:10. Isaya 54:10. Andika haraka. Isaya 54:10. Haleluya. Tumefika wote. Tuko tunaondoa milima mpaka ianguke. Amesema maana milima itaondoka. Sema milima itaondoka. Na leo naiondoa. Iondoke yote. Isiwepo tena. Milima ambayo imenitabisha, milima ambayo imeniweka gizani, milima ambayo imenifunga, milima ambayo imekuwepo, iondoke sasa. Iondoke juu yangu, isiwepo tena, isiinuke tena wala kunitazama. Milima ambayo ni ya magonjwa yasiyoisha ndani ya mwili wangu, ndani ya roho yangu, nafsini mwangu, milima hiyo yote iondoke leo, iondoke leo, iondoke sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana. Haleluya. Kwa kumbe tuna ahadi, kumbe kuna agano tumepewa na Mungu. Anasema agano lake la amani. Amen. Unajua kukosa amani manake kuna kitu kimeingia. Ukiwa na shida huwezi kuwa na amani. Haleluya. Ukiwa na shida amani inakosekana, inatoka. Manake ni kwamba lile agano tayari limefanya nini? Limeondolewa. Nataka tutaomba leo amani irudi, maana ni agano la Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Lakini amesema wema wake hautondolewa juu yako, maana amesema Bwana hivyo. Kwa kumbe kuna wema unatakiwa Mungu kuzungile wewe. Lakini kwa nini haupo wema wa Mungu juu yako? Kuna mlima. Mungu anasema vitu ambavyo vitaondoka ni agano la amani yake. Amen. Havitafanya nini? Havitaondoka hivyo vitu. Amesema wema wake hautaondoka kwako, wala agano lake la amani halitaondolewa kwetu sisi, bali milima na vilima vitafanya nini? Haleluya. Kwa maana yake kwamba wewe vyote ambavyo unavipitia sio vya kwako, vinatakiwa kufanya nini? Kuondoka. Vinatakiwa vitoke juu yako, visiwepo tena kabisa, bali likae jambo moja, amani. Amen. Natamani uwe rohoni kama mimi. Mungu akupe macho kama mimi, uone kinachotokea sasa hivi. Kuna mtu hapa anahisi labda anacheza iso ngoma, iso kikoba hii, ndugu yangu. Amen. Iso kikoba hii. Natamani uwe rohoni, utazame kinachoendelea sasa hivi, uone namna ambavyo kuna vitu vinakatika, vinaondoka. Amen. Ondoa, tushasema uwe na imani, si ndivyo? Manake uache kuwa Tomaso. Nataka tuombe sasa hii amani irudi. Wangapi hatuna amani kwenye maisha yetu? Amani hatuna, na hata tunayo kama haitoshi vile. Inua mkono hivi. Mbona kama kanisa zima? Mimi na amani ya Kristo. Amen. Amani maana yake una pesa. Kipata pesa hapa amani itarudi, si ndivyo? Sasa tunaona sisi sasa, wewe una amani sio ndoa, ni pesa. Yaani pesa ikishaingia inakusababisha na ndoa. Unasahau na kuolewa. Yaani hapo unashangaa, ila baadaye utu ukisha kuingia akili karudi sema kumbe sina. Amen. Nataka amani. Kila ambacho Kimewekwa juu yako, kimefanya amani isiwepo. Nataka leo Mungu afanye jambo. Sema, Bwana Yesu, ulimwengu wa roho, mlima wowote na kilima chochote kilichokuja kwangu kikaondoa amani, ninakiondoa, ninakiharibu, nakiteketeza, nakiangamiza kwa moto wa Bwana. Kiteketee kwa moto wa Bwana. Kila lango la uharibifu, kila ukuta wa giza, kila malango yale ya kuzimu yaliyoinuka juu yangu mimi, yameletwa kwenye maisha yangu, yameletwa ndani ya roho yangu, yamefanya pakose amani kwenye maisha yangu. Nasema leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amani yangu nairejesha. Vile vitu vyote vya kuleta amani kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu na virejesha, na virejesha. Ile ndoa yangu nairejesha, pesa zangu narejesha, narejesha mambo yote ya kuleta amani na yaleta. Afya yangu nairejesha, mwili wangu na urejesha, mikono yangu nairejesha, watoto wangu narejesha. Haya, rejesha, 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 rejesha. Rekatatatetetetea remanda dadosha mande anda dada repeseketeterimanda baborima reanda de shamanda daderima. Rejesha, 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 rejesha vyote vya amani, rejesha. Rejesha huyo mme wako awe kawaida sasa. Rejesha mme wako aanze kushinda. Rejesha mke huyo, rejesha watoto hao, rejesha amani hiyo, rejesha afya yako, rejesha ndoa yako, rejesha biashara yako, rejesha mwili wako, rejesha ufahamu, rejesha akili, rejesha kwa jina la Yesu, rejesha vyote leo. Yes. Ayanda daderima repepeteketetetea rianda ndianda deya hiya repepepekataya aria rikaya repeseketete rianda ria ndia ya rekayanda nia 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 repeseketete ria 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 ya yama ya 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 rekeyanda ndianda emendi anda dada ya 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 rejesha, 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 rejesha vyote hivyo. Rakatakatakatete repeseketete rejesha, rejesha ule mfumo uliopotezwa, maisha ambayo yalipotea ili ya kutoelea amani. Rejesha hayo maisha, rejesha hayo maisha ili amani rejee leo. Ria repepepe riakatatata rikandananana remaya nia oya ya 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 epeseketerimanta yanda mama rekeseketerima. Amen. Sema kwa jina Yesu, ninaondoa yale mapepo, yale majini yaliyopandwa ndani ya mwili wangu, na yaondoa yale mapepo, yale majini, ile mizimu, na iondoa kwa jina la Yesu, na iondoa, iondoke leo, itoke ndani yangu, maana ni milima, maana ni vilima vilivyojengwa ndani yangu mimi. Yale mapepo, yale majini, roho za kuzimu naziondoa, ziondoke zote, ziame kabisa, ziachie mwili wangu, ziachie roho yangu. Wale wachawi wanaojiinua ndani ya mwili wangu, ndani ya maisha yangu, na waondoa, maana ni milima, maana ni vilima, na waondoa. Haya, ondoa, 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 ondoa milima ya wachawi, ondoa mapepo na majini hayo, mapepo na majini hayo, yambe yaondoke yote, yaondoke yote, yaharibike yote, yale mapepo yanayotembea yambe yaondoke yote. Rianda deria. Hey. Hey. Omba, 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 bado hujaomba. Chachamaa, omba. Mapepo yaondoke hayo, mapepo yaondoke hayo, majini yaondoke hayo. Ria ekekekekekeke ria na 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 ria epepepeteketea ria shaba epeseketetea Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Repaseketerima. Lemanda babosha manda mama. Remendi anda daderi manda mama. Repeseketeria. Lekanda deri manda mama. Repeseketeri manda mama. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Ayubu 22:28. Andika haraka. Ayubu 22:28. Kuna mtu anaomba kama yeye kashafika, eh? Unaomba kana kwamba wewe kila kitu kiko sawa. We sikiliza, hata mwenyewe niko naomba mlima wangu uondoke hapa. Haleluya. Hata mimi nafanya nini? Ninaomba. Sasa wewe uko huko na unaomba kama umefika. Haujafika, hatujafika. Sema hatujafika. Tuna safari bado ya kwenda mbele, ya kusonga mbele kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Asema hivi, nawe utakusudia neno. Sema nitakusudia neno. Haleluya. Wewe unakusudia nini? Eh? Wewe unataka neno gani lithibitike kwenye maisha yako? Amen. Yaani wewe unataka nini kithibitike? Mungu akiwekee mkono aseme kimekuwa. Haleluya. Lakini kama kuna mlima neno haliwezi kufanya nini? Kufanya nini? Mimi nahisi tuko pamoja, si ndivyo? Hayafanya nini? Kuthibitika, si ndivyo? Mbona kama kuna kitu milima bado hamjaiondoa? Ha? Haleluya. Neno unalolitaka, unachokitoa ndani yako ambacho unakitaka akiwezi kuthibitika, manake kuletwa katika kuonekana. Amen. Ninataka fedha itokee kwenye maisha yangu, aliwezi kuthibitika hilo neno kama kuna mlima. Amen. Unaamka asubuhi kitandani kwako, unalala chali kabisa, unafumba na macho, unaanza kuwaza maisha yako. Unaanza kuwaza, unasema natamani nipate milioni 1 nifanye jambo. Umeona eh? Unatamani kupata kwa sababu kuna kitu unakitaka kitokee, lakini kinakosa milioni 1. Amen. Lakini ukiangalia milioni 1 mara pa kuitoa, unaanza kuwaza hata pa kutoa hapapo. Manake nini? Kuna mlima ndo uko mbele yako, ndio maana huoni pa kutoa. Nataka leo tuende pale mara ambako tunakusudia kutoa, yule jamaa aondoe mikono yake ili tuende tukatoe. Haleluya, sema nitatoa mahali ambapo kuna hazina zangu, nitatoa mahali ambapo kuna mali zangu, kuna mali zangu, nitatoa, nitakwenda kwa bidii leo, nitatembea kwa bidii leo, nitafika mahala pale pale pa kwangu palipo na jina la mafanikio, palipo na nyumba, palipo na kiwanja, palipo na njia, palipo na furaha, palipo na amani. Ninakwenda kwa jina la Yesu. Nathibitisha ili neno langu nililoliandaa tangia asubuhi, tangia majira haya, tangia jana, tangia mwaka jana, nasema sasa ili neno likathibitike, ili neno nalithibitisha, ili neno nalithibitisha, neno hili la mafanikio, neno hili lenye uweza la kujenga, la kuinuka, la kusimama, la kufanya makubwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, nilikuwa ninaona lile anguko, lakini leo ndani ya macho yangu naweka uweza wa kuona mambo makubwa, naweka uweza wa kuona mambo makubwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Shika macho yako hivi, sema kuanzia leo, haya macho hayatotazama ule umasikini, haya macho hayataona tena yale magonjwa, haya macho Ya ndani na ya nje hayataona lile giza. Haya macho ya ndani na ya nje hayataona ile mauti, ile misiba. Haya macho hayataona mambo mabaya, bali leo nitaona, nitaona kujenga, nitaona kuoa, nitaona kuzaa, nitaona kuinuka, nitaona kusoma, nitaona baraka kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, nasimama leo, mimi ni mpya kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Twende Isaya 40. Isaya 40. Isaya 40 mstari wa 4-6. Mstari wa 4-6. Ashatikitia limpasa katolima. Hapa kuna pointi kubwa hapa ambayo unatakiwa kufanya. Nataka uombe kwa bidii. Amen. Uombe kwa bidii, alafu utazame. Yaani wewe uko unaomba alafu unapata usingizi, unatoa wapi? Nani kakutuma? Yaani usharogwa mpaka umerogeka. Ni shida hiyo. Halo. Yaani uko kwenye jeshi na bunduki unao mkononi, alafu unatembea alafu unasinzia na bunduki. Shetani atakupiga kofi. Haleluya. Kila bonde litainuliwa. Sema litainuliwa. Lile bonde lenye maisha yangu, lile bonde lenye maisha yangu. Amen. Kuna mabonde yapo sehemu nyingi sana. Haya mabonde yako hivi. Mabonde si ni sehemu iko chini, si ndivyo? Wewe si umesimama hivi, unatakiwa kuona mbele yako, lakini baraka zako ziko kwenye bonde. Kwa hiyo ukiwa unatembea hauoni baraka zako zilipo, ziko kwenye bonde. Amen. Yaani kuna maporomoko, kuna sehemu vitu vyako vimewekwa huko chini. Kwa hata utembeeje utazunguka, utakuwa ni kama kobe tu unatembeaga tu unazunguka, unaenda kama mjusi unatembeaga, lakini kuna vitu vyako vimewekwa chini. Nataka leo tuviambie vitoke kule, lile bonde tulinyanyue lije liwe tambalale. Amen. Mbona kama sioni kama mtu ambaye Nyie mshazoea kulishwa eh? Leo mle wenyewe. Ha ha. Haleluya. Sema kila bonde litainuliwa. Sikiliza kwanza. Maana mshachemka tayari. Tulia. Kila bonde litainuliwa. Tulia. Mkisema tu ndo mnachangamka. Tulia. Sasa msilale. Nasoma. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Upo hapo? Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja. Sema tutauona pamoja. Mahali hapa, mimi na jirani yangu, mimi na watu hawa ndani ya kanisa, leo hii, tarehe hii, utukufu wa Bwana tutauona pamoja. Kama ni utajiri tutauona pamoja. Kama ni kuinuliwa tutaona pamoja. Tunasema kwa pamoja kama jeshi la Bwana, tutaona pamoja, tutaona pamoja, tutaona pamoja, tutaona pamoja. Kwa jina la Yesu tutashuhudia pamoja, tutashuhudia pamoja, tutajenga pamoja. Hakuna kikwazo, hakuna uzibe, hakuna vizuizi. Leo hii tunashinda pamoja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Tuko pamoja? Nimeunganisha sasa pamoja. Anasema hivi. Aha. Tumefika wapi sasa? 6. Amen. Sikiliza Ni sauti ya mtu asemaye lia. Nikasema nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Tutasema sasa hakutaki kulia. Kulia kuishie kule kwa wanaoombolezaga wale. Sisi hatutaki kulia. Sema sitaki kulia. Na yapangusa machozi yangu yote niliyowahi kulia kwa ajili ya maumivu, kwa ajili ya mapito, kwa ajili ya madeni, kwa ajili ya kukosa kodi, kwa ajili ya kukosa ndoa, kukosa watoto. Ninasema leo mimi hapa sitolia tena, sitolia tena, sitolia tena, sitolia tena. Nakataa kulia, nakataa kulia. Ayanza kukataa kulia, kataa kulia, kataa kulia, kataa kulia, kataa kulia, kataa kulia. Kila changamoto inayoleta machozi ikatae. Omba kwa jina Yesu. Omba kwa jina Yesu. Omba kwa jina Yesu. Yote yalishia Getsemani haya. Machozi yalishia Getsemani pale. Hautaki kulia tena. Unatakiwa kufurahi kuanzia sasa. Nakataa kulia kwa jina Yesu. Kilio chochote cha kuletwa kwenye maisha yangu na kikataa kwa jina Yesu. Nakataa kulia kuanzia sasa. Nakataa kulia kuanzia sasa. Ndani ya nyumba yangu sitohuzunika tena wala kuomboleza. Nakataa kulia sasa. Nakataa kulia sasa. Nakataa kulia sasa. Nakataa kulia sasa kwa jina la Yesu. Ewe machozi uliyekuwa ndani yangu leo nakuondoa. Ewe machozi uliyekuwa ndani yangu leo nakuondoa. Ewe shida uliyekuwa unaleta matatizo, unaleta machozi, unaleta kulia, ninakuondoa sasa. Teketea machozi, roho ya machozi, roho ya kulia, roho ya huzuni, roho yoyote iletayo mahuzuni, iletayo giza, ondoka leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila bonde, bonde lolote lenye baraka zangu kuanzia sasa, liwe magharibi, liwe mashariki, liwe kaskazini, liwe kusini, nasema leo, ewe bonde, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Toka chini, anza kupanda. Wewe bonde lenye baraka zangu, wewe bonde lenye uchumi wangu, wewe bonde lenye uweza, wewe bonde lenye huduma, wewe bonde na kuapisha, toka chini, panda juu, panda juu, panda juu. Haya, pandisha, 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 pandisha bonde hilo, pandisha bonde hilo, pandisha bonde hilo lenye baraka zako, pandisha bonde hilo lenye baraka zako. Rianda nanana rendenere emosha papa rekendianda dada remoria. Yes, yes, yes. Atakatere manda baburima. Repeseketere manda baburima. Rekanda daderi manda mama. Riakatosha manda daderima. Ore manda daderi manda mama. Remaseketere manda mama. Rekanda daderi manda mama. Riakatosha pa. Repeseketere ma. Rekanda daderima. Bonde na kondoa chini. Bonde na kondoa chini. Wewe wenye pesa yangu, bonde lenye pesa zangu, bonde, bonde lenye uhai, bonde lenye ndoa yangu, bonde, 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 bonde lenye uzao wangu, bonde, bonde utajiri wangu, na kondoa chini, na kupandisha juu, na kupandisha juu, na kupandisha juu, nasema na kupandisha juu. Wewe bonde la uharibifu, panda, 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 panda. Wewe bonde, bonde, bonde ambao una baraka zangu, bonde ambao una jina, panda, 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 panda. Ebosha pa. Yes, bonde hilo waliweka chini maisha yako, waliweka chini maisha yako, waliweka chini maisha yako. Yaondoe kwenye bonde sasa, yapande juu, yapandishe juu, yapandishe juu, yapandishe juu, yapandishe juu. Ya. Yapandishe juu. Seketeketea. Remanda daderianda nana. Remo ya. Pandisha maisha yako juu.
Yapande maisha yako juu. Yaliyopandwa chini kule, yaliingizwa chini kule, yapandisha maisha yako sasa hivi. In the name of Jesus. Amen. Amen. Sema Bwana Yesu, maisha yangu yaliyokuwa chini leo hii nayapandisha juu. Leo hii nayapandisha juu. Sasa hivi nayapandisha juu. Roho zote zinazoishi chini, chini ya ardhi, roho zote zinazopandwa, zilipandwa kwenye mabonde, maporomoko ya maji, chini ya maji, zimekamata maisha yangu. Na hesabu mpaka tatu, ziachie. 1, 2, 3. Achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya. Sasa hatujamaliza. Amen. Hajafanya nini? Hatujamaliza. Sasa tunakwenda kusimama. Tumekaa, mmeomba kama mabosi. Sasa tunasimama, maombi ya kusimama haya. Amen. Tunaingia kwenye kupigana kweli kweli hapa. Hapa tulikuwa tunaomba, tunaomba, lakini sasa tunaingia sasa kwingine. Simama juu. Sasa sijui utakuwa unaandika umesimama kwanza afu unaweka daftari chini au unafanyaje?